Arbaab TV, the heart of entertainment.
It's a beautiful day na leo nimekuwa abiria wako mkubwa sana ambako nimetokea Mikanjuni, sasa hivi naelekea maeneo ya Laskazoni, moja kati ya usafiri ambapo tukifika mkoa wa Tanga huwa tuna enjoy. Nipo katika daladala nzuri sana. Mimi ni Yusuf Wal na hii Arbaab TV. Kitani kumenoga, kuna vitu vingi ambavyo vinanoga sana. Nyuma kamera yuko Frankie Jason ambaye anazidi kuingalisha. So leo tunaangalia changamoto ambazo wanazipata washikaji zetu madereva daladala, lakini pia na makondakta. Yes, mimi ni Yusuf Wal na hii Arbaab TV. Subscribe ili kuwa kwanza kupata more updates, more notification. Valia sare zake. Niambie hizi sare kwanza huwa mnazipata sehemu gani?
Hizi sare bwana tulikuwa tunatafuta kwa mafundi hizi. Kuzishona kwa mafundi.
Ah, huwa mnazishona sio maalum kabisa.
Sio maalum hizi.
Na mnanunua?
Tunanunua.
Wananunua matajiri wa mabasi au nyewe wenyewe ambao mnafanya kazi?
Wanaonunua ni matajiri wa sisi, wana matajiri wenyewe, sio sisi tunaofanya kazi.
Hebu niambie changamoto ambazo huwa mara nyingi unakumbana nazo na huwa zinajirudia sana sana.
Bana, changamoto ninazokumbana nazo waga zinazojirudia. Kitu cha kwanza vituo. Abiria bwana wa Tanga asilimia wengi sana hawafahamu kwamba vituo viko wapi. Kwa hiyo unamkuta mtu kasimama sehemu isiyokuwa na kituo. Sisi tunajitahidi sana kuwapa msaada. Isipokuwa sasa siku inayofuata anakulazimisha kwamba mimi siku zote nachukuliwa hapa na nakuwa hapa hapa. Kwa hiyo analazimishwa kufika pale. Kwa hiyo ni changamoto moja wapo sisi zinatusumbua.
Tunatokea Laskazoni tunaelekea Donge, si ndio? Donge wapi?
Ni
Tunaelekea Magomeni sasa hivi ambako kuna neno nimekaa hapa. Hii ni Arbaab TV. Na of course leo tumekuja kitani kwa ajili ya kufanya mahojiano na washikaji wetu ambao wao ni wanaharakati, naweza kusema hivyo, ambao wanafanya kazi za usafirishaji wa watu. Daladala kama hizi unavyoziona zinatokea sometimes Donge, Laskazoni, Mikanjuni. Niko na mwanangu hapa, huyu hapa. Mambo vipi?
fresh na kwaje?
Kama kaa.
Alhamdulillah.
Mimi hapa nilivyokaa kitu gani ambacho nimekosea?
Hapo umekosea kufunga mkanda.
Nikifunga mkanda nakuwa niko sahihi kabisa.
Ehe, kwa sababu kama dereva ukikaa tu wajibu wako kufunga mkanda. Ndio.
Kitu cha pili,
Kitu cha pili kwanza hapo ulipokaa yani uko sahihi. Alafu hicho ambacho umekosea ni hicho mkanda tu. Sasa sijajua uondokaji wako kama dereva. Kitu cha pili wakati gari iko silencer sitokuelewa yani. Sisi changamoto zetu abiria mtu aweza kajaomba ana 300. Au sio bwana? Wewe ukamkubalia. Lakini yeye labda asubuhi abiria akagea 10,000 ukamgea 9,500 ukamwambia 100 sina, akaanza kuwaka akagomba, au sio bwana? Akakujibu lugha ambayo sio tofauti, akakujibu matusi, au sio bwana? Sasa we abiria labda yeye akiongea matusi, wewe wenyewe wote abiria wote utaona amenyamaza, ila wewe ukimjibu utaambiwa bwana kondakta mjeuri. Alafu watu wengi wanaamini madereva wa aisi na makondakta wao ni wajeuri, kumbe kuna abiria ni wajeuri. Yaani aisi sana sana kama nyumba ya kupanga, unaweza kumkuta mpangaji mjeuri au baba mwenye nyumba ni mjeuri.
yule jamaa akapita pale, umemsikia kuongea?
Nimemsikia.
Anasema mnaonewa sana. Ni watu gani ambao wanaonea nyinyi?
Eh bana, kuna vitu vingine ujue vya kawaida yani, hatuwezi kuonewa. Yaani hatuwezi kuonewa kwa vitu vya kawaida. Mtu uweza ukasema labda umezunguruka, askari kwa kukamatwa utasema kakuonea. Kwa hiyo mtu aweza kwambia labda kimfano tugome kwa sababu ya barabara mbovu. Hiyo sio na swala la askari, sababu hilo linahusiana na swala labda la serikali za vitongoji ambavyo tunavyoenda, au sio? Sasa kwa hiyo kuna vitu vingine sisi tuna makosa na wengine wenyewe wakwambia kwa upande wa pili huwezi ukashika sime kwa huku kwenye makali.
Anasema kwamba kulogana mnalogana sana. Wewe ushakurogwa?
Kuna kitu kama hicho.
Kweli hamna kitu kama hiko. Sasa mbona jamaa kaniambia kweli watu wanalogana?
Hakuna bwana, hakuna mambo.
Basi mpo wengi unajua.
Hakuna kitu kama hicho. Hicho nakataa mimi.
Lakini ukweli upo.
Kwa kujituma tu wenyewe, hakuna kitu kama hicho, hakuna kabisa.
Hamna ukweli. Wakufahamu kwa jina gani umesema?
Mimi naitwa Ramadhani Keba.
Bwana Ramadhani Keba amesema kwamba kulogana hakuna kutokana na mtu usipojituma lazima ujiloge. Mimi ndio Yusuf Wana, hii ni Arbaab TV, niko kipande cha Bombo. Of course kikubwa zaidi ni kuangalia changamoto ambazo wanazozipata washikaji zetu wa daladala lakini pia makondakta. Yes. Kwa nasikia kwamba mnalogana sana, madereva, makondakta. Kuna mshikaji mmoja kaniambia kalogwa zaidi ya mara 7 kichwani kwake hapa, yunadi asione. Tena ni kondakta kama wewe, kamloga dereva wake. Wewe ushakufanya kitu kama hivyo?
Kulogana kupo, lakini mimi sijawahi kufanya hivyo. Na mtu anarogwa kutokana na akiona gari jipya. Mtu anarogwa kwamba hapa hapa
Umeshawahi kushuhudia?
kushuhudia bado, ila maneno yanaongeleka. Uchawi kwani unaonekana bwana? Uchawi unaonekana.
Kabisa kabisa.
Ndio. Watu wanarogana kweli?
Nasikia wana madereva, makondakta, mnalogana sana.
Hapo uchawi upo, hapo uchawi upo kokote yani.
Wote.
Yani sio kwenye ma IC, kwenye IC, sio kwenye nini, kwenye biashara yoyote lazima ndumba iwepo. Hata mimi mwanangu na mganga wangu hapo Tunguli 7 kwa mganga mkuu wa Ndele hapo.
Oya mazito haya. Yuko wapi?
Hapo Tunguli 7 hapo kwa mganga mkuu wa Ndele kwa Bitilibe, Kepenyani, ukishuka tu hapo kwa Memdenje. Hapo mwanangu hapo sema huko ukienda.
Sasa unamloga na dereva, una kondakta au nani?
Mwanangu si umeona hichi kidude hapa niliponyolewa? Conductor kaniroga.
Kondakta wako wewe.
Kaninyoa ili usudi ni mimi nisisikie nisione. Au sio bwana? Yaani kila mimi nikisema nimshushe huyu jamaa, akili yangu ya asubuhi ikija nampigia simu. Kwa uchawi upo, tutarogana wenyewe kwa wenyewe ya conductor, na kwa sababu uchawi wa bosi ni hesabu. Au sio bwana? Lakini sisi hapa tutarogana.
Nifungulie kwanza, nifungulie hapa, naona nafungua. Oa. Jamaa wangu anakuambia kwamba alishakulogwa na kondakta wake kwa ajili yeye nini? Kwa ajili ya nini?
Hela.
Kwa ajili ya hela. Na usione wala usisikie. Kabisa.
Wewe mwanangu mchawi huko conductor wangu wewe acha. Juzi katumwa kwa kinyavu, au sio bwana? Juzi katumwa kwa kinyavu, kaenda kwa mganga wake kwa Maramba. Mimi mganga wangu mimi nimekwambia yuko Tunguli 7 huko kwa Bitilibe. Lakini mimi pia si mtu wa ndumba. Mganga wangu kaniambia mchawi wako yuko hapo mlangoni, au sio bwana? Mimi najua natembea na mtu mchawi kama mimi. Eh bwana.
Ah, poa. Mwanangu, nikutakie safari njema.
Lakini hujajua mimi naitwa nani?
Ah, wewe jina nani?
Kachiboli.
Oh, Kachiboli anasema zake. Amerogwa, umerogwa mara ngapi?
Umeona alivyonyoa?
Hapa. Hapa ndo sema ambako amerogwa na kondakta wake.
Kachukua akili zangu.
Oa, na tunamalizia kama hivi, niko na mshikaji wangu hapa, naye ni moja kati ya makonda ambao wanafanya shughuli zao za dereva kutokea Alaska Zone. Hii gari inaelekea wapi vile? Kuelekea Magomeni. Of course, wanakufahamu kwa jina gani?
Wanifahamu kwa jina Mudi la Kibo.
Mudi la nini?
La Kibo.
La Kibo. Mimi nataka kufahamu kwanza changamoto ambazo mnazipata mara nyingi.
Changamoto mara nyingi kutokana na abiria. Abiria za kuambia akapanda kwenye gari akasema kaka mimi nisaidie na 300, afu mwisho siku akatoa shilingi 1000. Ikiwa umemsahau ukachaji laki keshi, baadaye umemrudishia labda 600, anakuja juu. Kwa sababu kaomba 300 atakiwa atoe 300 keshi.
Lakini
Anatoa shilingi 1000. Ukimsahau mwisho siku ugomvi unatokea pale.
sasa pale mwenzako anakuwa tayari ana mahesabu yake, nikitoa 300 hapa nyumbani naenda kununua mboga hivi na hivi na hivi. Sasa wewe kama binadamu inabidi umsaidie mzee.
Changamoto hiyo ipo kwa sababu gani? Ukishaomba 300 utakuwa utoe shilingi ngapi? Hiyo hiyo 300. Sasa unaomba 300 unatoa shilingi 5000. Sinakuwa dharau za kazi.
Wewe hujawahi kuomba msaada wote kama hivyo?
Ikitokea kwamba nikiomba unajua langu keshi nishai change mpaka kutoka nyumbani yani.
Hizi uniform zetu hizi kwa nini yako imechanika kwanza hapa?
Hiyo uniform inachanika kutoka na nguo ikiwa moja. Ndio inakuta inaenda mpaka inafanyaje? Inakwisha.
Sasa wewe kama dereva sasa unataka ubadilishe hii uniform.
Mambo yote ni kwa tajiri. Kwa hiyo tajiri kama hivi akiwa mgumu ndio mtu anaishi hivi, na ukishiona za kwako inakuwa hasara kwako inakuwa.
Tajiri anazingua sana.
Anazingua, wengine wanazingua, wengine wanazingatia.
Wengine wanazingua, wengine wanazingatia.
Arbaab TV, the heart of entertainment.